Mpenzi mtazamaji, katika swala nzima la kufuatilia janga la corona, tambua kwamba basi serikali imeweza kuweka mikakati mbalimbali. Serikali ya kitaifa imeweza kuweka mikakati ya watu kutotoka nje nyakati za usiku, lakini katika kaunti 47 ambazo tulizo nazo hapa nchini Kenya, kila gavana wa kaunti mbalimbali anaonekana akiweza kuja na hisia zake tofauti kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa corona. Anakuwa na mikakati yake tofauti. Na basi katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi hapa tayari basi nataka niweze kuchukua maoni kuhusiana na swala nzima la lockdown. Wapo baadhi ya wananchi ambao wanakubaliana na swala hili, ikizingatiwa kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimeonekana vikichapisha na kusema kwamba 65% ya Wakenya wanakubaliana na swala nzima la lockdown. Lakini hapa mjini Voi basi ningependa niweze kuchukua hisia za wananchi na wakaweze kutueleza, je, wanakubaliana na swala hili. Sasa hivi niko hapa na mfanyabiashara maarufu hapa mjini Voi katika tu eneo hili la stage, aweze kutueleza, je, yeye anakubaliana na swala hili la lockdown. Habari ya kwako ndugu yangu?
Niko salama ndugu yangu.
Sasa hivi umesikia tayari kuna hili swala la lockdown, kuweza kukaa ndani ya nyumba katika angalau labda siku 21. Watu wengi wanalipendelea ile swala, wewe unalichukulia vipi?
Kama mimi naweza kusema kwamba kwanza mwanzo hata imechelewa, kwa sababu ningeambia mimi rais kwamba swala kama hivi ingeweza kutekelezwa kwa haraka. Unaona, kwa sababu sisi tunaumia sana. Mwanzo ukiangalia kama biashara kama za kona kama hizi za mtumba asiendi. Unaona, zimefungwa kama ni twende 2 weeks kwa lockdown, twende 2 weeks hii kitu ipungue iishe. Unaona mambo kama haya ndio tupate nafuu kidogo, maana biashara ziko chini. Swala lingine kama vipi, wakati tunaenda hiyo lockdown, kuna maswala ya chakula, nasikia watu maana wewe siambie mtu aende nyumbani akakae nyumbani hiyo 2 weeks na hana kitu ya kukula na kuna rent. Jumia tena nikitembea kila mahali sasa watu wanauliza, na hii rent tukikaa nyumbani italipwa na nani? Because landlord anakuja asubuhi na kuwagongea mlango, hakuna chakula, hakuna pesa ya kulipa nini? Nyumba. Unaona? Kwa hivyo wakati tunaenda ile swala la lockdown kwa hizo 2 weeks tupewe njia kamili, tunaenda vipi? Chakula ipo ama rent tumelipiwa kitu kimoja, ama kitulipia sote sawa, ama kitu kimoja tufanyiwe. Kwa hivyo ifanyike kwa njia ya haraka, wanachelewa sana kufanya.
Kwa hivyo sasa hivi ukiangalia hiyo ni mikakati inahitajika labda iweze kufanyika. Kwa upande wako unaona unakubaliana na swala la lockdown?
Mi kwangu nakubaliana kabisa. Kama inafanyika ndo mambo ikuwe sawa. Unajua hizi tunayafanya kwa ajili yetu, si kwa ajili ya rais peke yake, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe tu, kwa sababu hili ugonjwa la corona, si ndivyo? Kwa hiyo tufanye hiyo chapter ipite. Kama tukikaa nyumbani kuna faida fulani, yaani kuna vile tutakuwa tumepunguza. Sawa? Ni vizuri sana tukae nyumbani kwa 2 weeks na tutafutiwe chakula na ama tulipiwe rent. Sisi tunafanya, maana najua mimi ngapi ninaweza kufanya kitu kilicho kusaidia mwananchi. Unaona? Na pia tunaumia sana kama sasa biashara asiendi, na kila siku ni hivi pole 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 pole, itafungwa, hatuendi nyumbani, ni hivi tu. Unaona? Tutazidi hivyo kila siku. Unaona? Kama itafanyika ifanyike kwa upesi na mambo ikuwe sawa, turudi kama kawaida.
Wewe kama mfanyabiashara hapa mjini Voi, tayari umeshaona kwamba katika kaunti ya Taita Taveta gavana amekuwa akijitokeza, naibu wa gavana amekuwa anaonekana sana kuweza kufuatilia swala hili la ugonjwa wa corona. Wewe kama mfanyabiashara tayari unaona kwamba biashara haiendi vizuri kwa sababu ya janga hili la corona hapa mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Labda unaweza ukamwambia gavana aweze kufanya nini? Kwa sababu tunapozungumza kuhusu swala hili la biashara kwenda chini, kuna masuala ya kodi ya biashara, kuna kulipa ushuru na pia kuna masuala tofauti tofauti ya municipality. Labda tu uweze tu kutueleza kwa upande wako unaweza ukasema vipi, unaweza ukatoa usemi wako upi wewe kama mfanyabiashara hapa Voi na janga la corona?
Cha kwanza ningeweza kumwambia gavana wa hapa, tumeona sehemu nyingi sana magavana wanajitoa kuja kuzungumza na wananchi wao. Gavana anasaidia watu wake, sawa? Kama ni nyumba, kuna vile unaweza kusema kama ni chakula gavana, kwa sababu hawa ni watu wake na hawa watu ndio waliomchagua, si ndivyo? Kando rais kama ingilia katikati, kwanza yeye mwenyewe aonekane hajachangia mwanangu, kwa sababu tumeona watu wengi si wanasaidiwa na magavana wao, sawa bwana, chakula wanapewa, ama kama ni renti anaongea kuhusu kitu kidogo tu, uelewa. Hata kama anasema mtu ka renti yako lipa nusu, alafu nusu landlord anajifanya nini? Tokea tu uongee kitu fulani, at least watu waone tuko na wewe bwana. Wakati unaponyamaza hatujui uko vipi, ulienda vipi, umenyamaza, tupo tu tunaumia, na pengine unaweza kuja kutuhitaji tena upande wa pili, upande wa kura 2022, si ndio? Hatukukuona wakati kama huu tuko katika majanga, tuko na corona, biashara siendi vizuri. Sasa watu mwanangu wa kusaidia ni nani? Si ni wewe ndo wa kwanza? Wewe ndo wa kwanza kuwakilisha kule juu.
Kulingana na watu wako vile wanalalamika. Na kama basi hatukuona ndio tukuelezee masuala kama haya, sasa inakuwa sasa tumechanganyikiwa kabisa. Unaona? Tuangoje ile ya mwisho ya kutoka kwa rais vile itatokea kama lockdown ikuje 2 weeks, alafu tuambiwe chakula. Ya gavana tuone, gavana basi anaweza kujitokeza na kuongea na watu wake. Sisi tunamngojea kila siku hatumuoni bwana.
Shukrani ndugu yangu katika maoni yako haya, bila shaka natambua yataweza kufikia ofisi husika, kwa sababu katika janga hili la corona, bila shaka natambua sote kama Wakenya ni mikakati maalum tunafaa tuweze kuweka ili tukaweze kuendelea kukabiliana nao, na kutakia kila la heri katika shughuli zako.
Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyotambua ni kwamba swala nzima la corona basi limeweza kuathiri biashara zote, si biashara za maduka na hata biashara za usafiri. Basi hapa mjini Voi tayari ningependa tuweze kupata maoni yao kuhusiana na biashara hii tangu waweze kuanza kupata taarifa hizi za corona, mambo yamekuwa namna gani, na pia sasa hivi kuna hili swala la lockdown, kwao wanalichukulia vipi endapo labda linaweza likatokea, wao wanaweza wakatoa maoni yao vipi kuhusiana na swala hili? Habari ya kwako ndugu yangu?
Mzuri ndugu yangu.
Hebu ongeza sauti, ongeza sauti.
Habari ya kwako? Mzuri.
Aha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis.
Aha.
Mimi ni mfanyabiashara wa bodaboda. Sasa swala hili limekuwa gumu sana, ambapo yani tumeathirika kiuchumi sana, pato letu linshuka, na pia hata kwa maoni ya lockdown sioni tukitoboa, kwa sababu yani kama biashara yenyewe imeshuka na hatuna chakula. Lockdown at least wangetusaidia, watusimamie mambo kadha wa kadha ambayo huwa tunafaa kufanya, kama watuangalie chakula ya nyumba na chochote kile, kwa sababu tukikaa kwa nyumba bila pesa hamna venye kunaweza kalika huko kwa nyumba, italeta shida sana.
Sasa hivi katika biashara yako hii, labda umekuwa unaona vile unatengeneza pesa siku zile zingine kabla mambo ya corona yakuje, na sasa hivi kulinganisha, unaona inaenda vipi?
Tofauti imekuwa kubwa sana, kwa sababu kiwango nilikuwa natengeneza kimeshuka chini sana, yani mpaka hata huwa saa zingine sielewi utafanyaje, kwa sababu muda wenyewe tumewekewa na kupimiwa, na huo muda wenyewe hautoshi, kwa sababu sote twarundikana hapo usiku na mchana twang'ang'ania hiyo riziki moja. Sasa ishakuwa balaa tena sana huko.
Na mwisho kabisa, sasa hivi kwa viongozi wote wa kaunti ambao tuko nao hapa, labda kwa njia moja ama nyingine unaweza kuambia vipi nyinyi kama wana bodaboda, labda mnaweza ona jambo hili wanaweza wakalishughulikia vipi?
Jambo hili kulishughulikia hao viongozi, yani ni waangalie venye watatusaidia kama sisi watu wa chini, kwa sababu sisi ndo tutahitaji msaada wao mkuu ili ndo tuone venye tutafanya kazi, kwa sababu kazi yenyewe imekuwa hamna pesa, hamna, na tukifungiwa bila wao kututetea itakuwa matatizo sana pia kwetu.
Shukrani sana ndugu yangu kwa maoni yako. Bila shaka natambua kwamba tayari tutazidi kujikakamua tuweze kuona swala hili tutaweza kulishughulikia namna gani. Upande wangu mwingine pale niko na ndugu yangu ambaye pia ataweza kutupatia maoni yake kuhusiana na swala hili. Sasa hivi hapa mjini Voi, ndugu yangu, tayari unaona biashara imeweza kuathirika pakubwa kwa sababu ya swala hili la COVID-19. Kwako wewe katika upande wako unaweza ukasema vipi?
Kwa majina yangu ni Atanasi. Katika masuala ya hii biashara imeenda down sana. Kwa mfano nilikuwa naenda na shilingi 1000 kwa nyumba, sasa hii naenda na 100 ama 200. Madamu ule muda ambao tumepatiwa na serikali umekuwa mdogo sana na tunahangaika.
Sasa hivi umekuwa ukiona hili swala la 1 meter away, labda kwako wewe umekuwa unali experience vipi?
Kwa upande wangu nimeona limekuwa, kwa upande wangu umekuwa wafanaka sana kuwa 1 mita, hiyo inastahili pia, ili tujichunge maisha yetu na kila mtu ajichunge maisha yake. Kukua 1 mita inasaidia.
Sasa hivi kwa mfano tu upate ile nafasi ya kuweza kutoa tu hisia zako kuhusiana na swala hili la lockdown. Je, wewe unapendekeza kuweze kuwa na lockdown?
Kama lockdown itakuwa, at least watuchunge maslahi yetu ili tumalize huu ugonjwa wa corona, tupate kumaliza kabisa. Kama watatujali maslahi yetu, kile ambacho tunashughuliki tunahitaji, kwanza chakula, hiyo ndo muhimu zaidi, ndo tutasaidika, tukae nyumbani, hiyo itasaidia pia.
Shukran sana ndugu yangu katika maoni yako hayo. Bila shaka natambua kwamba kwa njia moja ama nyingine tutaweza kuona jinsi mambo yataweza kuwa, kwa sababu katika maisha yetu kila siku tunatambua kwamba endapo swala hili la lockdown litaweza kutokea, ni lazima tuweze kuwa na chakula ya kutosha kwa nyumba, kwa sababu lazima labda mikakati inaweza ikawekwa ukae ndani, lakini njaa ikakusababisha utoke nje.
Mwisho kabisa hapa ningependa tu tuweze kupata maoni kutoka kwa mmoja pia wa huduma bodaboda hapa. Sasa hivi ndugu yangu, katika swala hili la corona, tayari umeshasikia wengine wanasema kwamba uchumi umekuwa mzito, mambo yamekuwa hayaendi vizuri. Wewe unang'ang'ana vipi?
Hapa baba, majina naitwa Jose. Hapa ni noma, tight ba. Alafu unakuta hii time tumepewa hii limit hii ya saa 1. Unakuta hiyo time ndo saa 12 ni rush, hapo ndo tunafanya kazi. Na rush hour peke yake. Lakini mchana nyingine hata mtu anashinda zake amelala. Unabeba abiria mmoja, wa pili, watatu ni rungu. Sasa unajua pia ni tatizo. Sasa kama ingewezekana pia wasukume masaa hata kama ni saa 2, at least watu wafanye kazi, watu wafikishwe manyumbani salama. Sasa saa 12 ukipeleka abiria moja ushatumia nusu saa, ukirudi wa pili watatu ni rungu. Ai. Nashangaa sasa utasaidika vipi? Sasa hiyo lockdown ikikuja pia si ndio noma kabisa, kwa sababu sasa unajua wengine tutashinda kuvumilia. Angalau sasa kama ni hiyo lockdown, kama ni kwa manufaa ya nchi haina shida, lakini pia watu angalie, waweke mikakati. Watu watashiba vipi? Watu watakuwa na pesa za renti vipi? Watu watakatiwa vipi chao cha rada? Maisha yasonge. Wengine tuna watoto, wengine tuna mabibi, wengine pikipiki za kukodesha. Pia mabosi wetu pia waangalie, lazima kabla wafikirie maneno kwanza. Hata mimi ningeacha hiyo mambo ya lockdown kwanza, wa deal na hii kwanza, hii waangalie na hii masaa kwanza.
Shukrani sana ndugu yangu katika